John Deere ni moja kati ya kampuni kubwa duniani zinazotoa huduma za mechanization, wanauza matrekta. Kwa hiyo wametoa trekta kuikabidhi serikali, ambapo trekta hii itatolewa kwa vijana, kikundi cha vijana, lakini tutatangaza mashindano. Itatangazwa mashindano, vijana wataleta proposal yao watakaoshindana, wazo lao la biashara la namna ya kufanya shughuli za mechanization, na mchakato huo utakuwa transparent. Tutashirikiana John Deere, Wizara ya Kilimo na AGRA kwa ajili ya kurun hiyo competition, na watakaoshinda, kikundi cha vijana kitakachoshinda kitakabidhiwa trekta, na tunaangalia trekta hiyo kwa sababu business plan itaeleza eneo litakaloenda kufanyia kazi ndio litakalo define accessories zinazotakiwa kuwepo. Kwa hiyo tutashauriana, tutaona namna gani ili iwe complete set, ili vijana hao waende wakaendeshe shughuli ya kibiashara ya kutoa huduma za kilimo. Kwa hiyo kama tulivyosema, mwelekeo wa serikali ni kujaribu kutafuta shughuli kuwaingiza vijana katika kilimo. Sio kila kijana atakuwa na shamba. Kuna mwingine atalima, kuna mwingine atauza mbegu, kuna mwingine atatoa huduma za ugani, atafanya namna hiyo. Kwa hiyo tutakapotangaza hili shindano, tutataka sio kijana mmoja, angalau wawe kwenye kikundi, wa submit proposal yao ambayo namna gani wataifanya shughuli ya mechanization, ili proposal hizo zitashindanishwa na siku ya mwisho tutapata kikundi cha vijana kilichoshinda ambacho atakabidhiwa trekta hii. Mwaka juzi 2021 uwezo wetu wa kuzalisha mbegu ndani ya nchi ulikuwa ni asilimia isiyozidi 20 za mahitaji. Mahitaji yetu ya mbegu kwa mwaka huu wa kilimo tuliomaliza yalikuwa tani 120,000. Watanzania ndani ya nchi wamezalisha tani 60,000, ni asilimia 50 ya mahitaji. Na njia pekee kilichoweza kuongeza uzalishaji, kwa sababu na ni vizuri Watanzania tukaelewa kuna mambo haya mawili. Kuna tunaita potential demand, tunasema nini Kiswahili?
Potential demand.
Yani makadirio ya mahitaji na mahitaji halisi. Makadirio ya mahitaji ukiangalia eneo la kilimo ni makubwa sana, lakini mahitaji halisi ilikuwa ni tani 120,000 ya mbegu za mazao ya chakula. Tumeweza kufika asilimia 50 ya uzalishaji. Serikali inaendelea kuwekeza kwenye mashamba ya umma. Mwaka jana tumeanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji, na si muda mrefu mtaona tunaanza kuzindua mashamba ya serikali yaliyowekewa miundombinu ya umwagiliaji ya kisasa, pivot technology, drip, sprinkler na vitu vya namna hiyo, ambayo yatatumika kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Na sisi mashamba yetu 17 ya serikali, atakayezalisha katika yale mashamba sio serikali. Serikali na ayaandaa, tutawapa sekta binafsi ya Watanzania wanaoshughulika na mbegu ili wao wafanye shughuli za kuzalisha mbegu ambazo Watanzania wanahitaji za kisasa, na sisi serikali tuweke nguvu kwenye eneo la utafiti ili tuweze kudevelop mbegu zetu za bora za kisasa, waweze kuwapa wale sekta binafsi waweze kufanya multiplication. Kwa hiyo mwelekeo wa serikali na yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ndio mwelekeo wa nchi yetu kwamba kufika mwaka 2025 angalau asilimia 75 ya mbegu bora. Sio kwamba hatuna mbegu, mbegu zipo, lakini je, ni bora? Mbegu bora za mazao yetu ya chakula ziweze kuzalishwa ndani ya nchi na tuache kufanya importation.